Piga matanga. We must keep pedaling in life, balancing kati ya sala na kazi, majukumu ya kijamii na majukumu ya kikanisa. Kama wewe ni baba katika familia, wewe si bishop, shughulikia familia yako. Hata kama wewe ni mama, shughulikia familia yako. Kwani kusema mimi nilichaguliwa, kwa hivyo unakaa kwa kanisa kuanzia ya asubuhi mpaka jioni. Familia yako itakula nini? Ama utasema sana Baba yetu uliye mbinguni ugongwe na mkate kutoka mbinguni. Ndivyo Kristo anatibu, anamtibu mama mkwe wa Simeoni, na anafanya mambo fulani ambayo ni ya kimsingi, ni vyema kutaja. Anavunja ngome za kasumba na itikadi ambazo haziwezi kuwafanya wanadamu waweze kuendelea. Itikadi na mila za Kiyahudi hungeguza mwanamke mkono asiye mke wako ama mtu wa familia yako. Anamshika mkono, baadhi ya jenda. Unajua tuna kasumba ambazo tumekuwa nazo ambazo zinatufanya tusiweze kuinjilisha kwa ndugu, labda kwa sababu ya umri, kwa sababu ya jinsia, kwa sababu ya nasaba katika jamii, labda ni tajiri, labda ni maskini, mambo kama haya. We must break the barriers. Yesu anaingia katika chumba alichokuwa, alikuwa kitandani, anaingia, anamshika mkono, anamnyanyua, homa inatoweka mara moja. Ningali mtumwa wa kasumba, prejudices and stereotypes and uncouth customary practices. Not all customary practices are evil. Tunasema, mark my word, we talk about inculturation. Mzungu hakutuletea Mungu, kulikuwa na Mungu, alituletea dini ya kitambo. Tunaelewana hapo? Just look at your communities. Most of us, ninaona hapa ni Waafrika. Go to your respective African community. Muone ya kwamba Mwafrika aliamini katika Mungu mmoja. We have a single name for God. Africans are closer to Jews than to Europeans. Tukienda kwa Europeans kama Wagiriki, they had plurality of gods, akina Zeus, akina Hermes na wengine. But Africans had a single God. We go to the hierarchy of things. Ndivyo, si mambo yote mabaya, lakini kuna yale mabaya. Hatuwezi kuwa kwa kanisa halafu unakuwa na ikrani, unaenda na kugonga nyumba ya mtu na nyama ya serikali na kanisani moto moto, unaweka mikono kama waipa za gari, eh? Umeokoka sana. Yale mambo mazuri, ndivyo Kristo ameingia na mambo ambayo hayangemwezesha kuweza kutekeleza wema, kuokoa, to save a life. Aliingia na akashika mkono na akamuinua. Then katika maisha ya mama mkwe kuna msemo ambao unasema healed to serve. We are healed to serve, ya kwamba kila mmoja tu ameponywa atumikie service. Kwa hivyo ugonjwa ama huyu mama angekuwa na kisingizio angesema wewe ulinipata nikiwa mgonjwa, sitakupikia chai, wewe jisort. Mzee, hata huko umepiga ripoti ati unakaa, wewe jisort mzee. Lakini mama mkwe aliamka mara akawatumikia. Our own weaknesses, challenges in life are not excuses to present so that we cannot be able to serve our brothers and sisters. Tuwe na huo moyo wa kutumikia kama ule ambao ulikuwa na mama mkwe wa Simeoni. Ndivyo tunaalikwa kuweza kumkaribisha Yesu katika maisha yetu. Where there is Jesus, there is healing, and Jesus is a game changer.
Kristo akiingia katika maisha yetu anabadilisha mambo. Wao walimwacha kitandani, alikuwa hali mahututi. Kumbe wakati ambapo Yesu anaingia anabadilisha mambo. Ndivyo tukimruhusu Mwenyezi Mungu aingie katika maisha yetu, analeta baraka, analeta utakaso, analeta neema, analeta msamaha, anazidisha upendo katika maisha yetu. Ndivyo tunamfungulia pembe zote za nyumba zetu. Hii asubuhi ile misa ya kwanza ya thenashara unusu nilikuwa naambia kumbusha watu, wakati mwingine kuna magonjwa yenye aibu na watu wengine wanafanya hayo aibu. Waweza kupata mtoto ambaye kwa njia moja ama nyingine amelemaa. Disability is not inability. Nakumbuka miaka kadhaa nilikuwa nimetembea, tulikuwa tumeshika misa ya jumuiya pale fulani, tuwasikia huko nyuma. Kumbe mama alipata mtoto ambaye the brain had not developed very well. Kwa hivyo hangeweza kujieleza, alikuwa anafichwa. Watu wengi wanawaficha watoto, they are human beings, si kabeji wala si managu wala si sukuma wiki, they are human beings. Alitueleza nini? Nadhani ni instrumental music iko kwa redio, ni instrumental. Unaficha mtoto, unamkosoa Mwenyezi Mungu. Wacha Mungu aingie katika pembe zote za nyumba yako na maisha yako, alete hizo baraka, alete huu uponyaji. Ni watoto wangapi walimkosea Mwenyezi Mungu kwa njia gani wafichwe, wasipewe hata matibabu, wengine hata wanalemaa, watoto kwa kitanda kwa sababu mzazi anamficha. Lakini ukimwona mzazi na uko nje vile ameng'ara, amepiga mpaka mapenzi na mpaka ameweka alipsike alitangaza na ameficha mtoto, mtu feki kabisa, mtu Mwenyezi Mungu atusaidie. Disability is not inability. Let us recognize humanity in those children, in our brothers and sisters who are in one way or the other challenged, either physically or mentally. They remain human beings.